Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
E bwana, tukielekea katika taarifa nyingine, Yanga leo wamecheza pia mchezo wa kirafiki dhidi ya DTB FC na wameshinda goli 3-1, magoli ya Fiston Mayele, David Bryson pamoja na Athman Yusufu akiingia kambani.
Kwa Yanga umeongea hapo, umegusia kitu muhimu sana Ahmed, au wachezaji watatu ambao wajiingia kikosini, na ni wachezaji watatu ambao profile zao zinajulikana.
Yeah.
Siku zote tunasema mchezaji mmoja anaweza kaleta tofauti kwenye timu. Kwa hiyo imagine kama wachezaji watatu. Nikisema nizungumze Yanga bila ya Aucho,
Mayele ndio.
Mayele pamoja na Juma, nitakwambia Yanga iko wapi.
Juma.
Fitness yao iko chini bado. Hata jinsi walivyokuwa wanacheza ile mechi ambayo niliwaangalia na Zanaco na mechi ambayo ya kwanza niliwaangalia hapa na Rivers, sio Yanga ambao unakaa afu unasema nao sasa tuko sawa sawa. Sasa tuko sawa sawa. Bado hawako sawa sawa. Lakini wale wachezaji watatu ambao walikosekana wanaweza wakafanya fumba afumbua macho kuifanya Yanga ambayo ikawa ni tofauti kabisa na walivyocheza na Zanaco na Rivers. Itabidi tusubiri tuwaone uwanjani kama kweli kocha atawatumia na wataleta tofauti gani.
Exactly.
Nafikiri Nasri alisema hapa asubuhi, Juma tu jinsi alivyocheza zile dakika chache dhidi ya Zanaco na alivyotoka, umeona gepu fulani hivi kwamba unaona okay, yani alivyotoka unaona ule upande gepu lilivyo.
Tofauti. Yeah.
Kwa hiyo hatujui Aucho atafanya nini na hatujui Mayele atafanya nini kuingia kwenye hiko kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukiniambia kutabiri, sio mtabiri kama hapo ulivyosikia nilipokuambia Fulham anamfunga Leeds, sijui nani, inawezekana ikawa tofauti.
Yeah.
Yaani utabiri ni kitu kingine.
Yeah.
Ingekuwa utabiri ufundi, kwanza hata nisingekubali kuajiriwa. Ningekuwa bilionea sasa hivi hapa kama utabiri ingekuwa ufundi. Hakuna ufundi kwenye utabiri. Lakini nikisema tu kwenye tathmini ni kwamba Simba bado wanaonekana wako stable kutokana na idadi ya wachezaji ambao asilimia kubwa wapo tangu msimu uliopita. Lakini angalizo kwao ni kwamba wachezaji waliowapoteza sio tu ni mchezaji tu by the way.
Yeah.
Yaani kwa mfano Simba labda angempoteza Morrison, alafu labda Chama na Miquissone wamebaki. Yaani kusingekuwa na ile gap ambayo kuzungumzwa.
Kusingekuwa na pengo.
Kwa sababu Morrison mwenyewe alikuwa siku nyingine anaanza, siku nyingine anatokea benchi, hakuwa na impact ile kama ya Chama na Miquissone. Kwa mfano labda Simba angempoteza mchezaji gani mwingine? Yeah, Chikwende. Yaani hamna mtu ambaye angezungumza au kwa mfano
Au hata Kagere,
sio kubwa kivile kwa sababu tunaona alichokifanya Mugalu na Boko.
Mugalu.
Kwa hiyo kusingekuwa na impact ile, lakini kwa Chama na Miquissone nafikiri hata sasa hivi mashabiki wa Simba wana hamu kuiona timu yao ikicheza mechi za kimashindano. Wana perform vipi bila wale ile miamba miwili ile iliyoondoka.
Watu wawili. Yeah.
Watakuwa vipi? Kwa hiyo sijui kama kutakuwa na gap ama kutokuwa na gap kubwa au wale wengine wataperform kiasi gani. Nafikiri hata wachezaji wenyewe saizi watakuwa wanaongea tu, bwana mashabiki wanataja huko, bwana mtavaaje viatu vya Chama na Miquissone.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu vinazungumzwa, kwa hiyo wachezaji ile taarifa wanakuwa wanaipata. Kwa hiyo nao sasa ni jukumu lao kuonesha game yao wao kama wao, kwa sababu hata Miquissone na Chama walivyokuja hakuna mtu ambaye alikuwa anawafahamu.
Yeah.
Miquissone mwenyewe hakuanza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, alianza taratibu taratibu, afu alivyoingia ndo ntolee hiyo mazima. Kwa hiyo lile gap tutaliona sasa Simba wakicheza mechi za kimashindano pale business yenyewe inapoanzia, na nafikiri itaanzia tarehe 25.